Kwa Mungu.
Ule neno, angalia, alikuweko kwa Mungu, na yule neno alikuwa ni Mungu.
Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mungu.
Wale walio katika ulimwengu wa roho ndio wanaelewa mambo haya. Endelea.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Everything ilifanyika kwa uwezo wa yule neno.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Pasipo yule neno hakuna kitu chochote kingefanyika. Ambia mwenzako, nena kitu leo. Umba kitu kwa neno. Na ndio maana tukampewa yule neno kupitia kwake Yesu Kristo. Alipokufa tukapewa mamlaka ya kunena. As a preachers, si kitu tuko nacho. We have only the word of God. We use that one word of God to create, kuumba. Kuna watu wako hapa, kile utaumba mwaka wa 2024 unakwenda kukipokea katika jina la Yesu. Ukiumba biashara utapata, ukiumba kazi utapata, ukiumba pesa utapata, ukiumba amani utapata. In the name of Jesus. Sema nitaumba na nitafanikiwa. Maandiko inasema kile kitu unachopata ambacho hujakiumba ama hujakiombea huwa ni kisirani katika maisha mwako. Hata upate kazi na hujaiombea ni kisirani, itakuwa kisirani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile umeumba katika maombi yako unaanza kufanikiwa katika jina la Yesu. When I look at some of people here, they are mabillionaires. Wako hapa. The Bible says my people are perishing because they lack what? Knowledge ya kuumba. Kuna watu hapa wanastahili kuwa katika level ingine ya kipekee, ni kwa sababu hawakuelewa kuumba. Leo katika jina la Yesu Kristo, nataka ukatumie mdomo wako kuumba maisha yako tena. Kuna watu wanakaa maisha yao vile ilivyo kwa sababu ya mdomo wao. Kanywa wo, ula wime wo, nye. Anaongeanga tu pa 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 pa. Mpaka hata anaambia mchawi, mchawi naye anamfunga. Maandiko yanasema yale maneno unaongea ikuwe na kipimo. Ikuwe na nini? Na kipimo. Manake maneno, Mungu anajua kupitia maneno inaumba. Unajua maneno ikufangi. That's why Kenyatta si alikufa. Ama ako hai? Si Junior, Kenyatta mwenyewe. Si alikufa? Alafu si kuna sometimes unamsikia akiongea kwa TV. Eh? Ukiingia kwa YouTube utamkuta huko, uandike Kenyatta voice. Utasikia anaongea. Na moja hapo hayuko. Lakini unasikia sauti yake. Juzi nilikuwa naangalia siku moja akidansi. Siku ile alidansi sana. Na anaongea. Na hayuko. So whatever you speak inakaa. Itakaa kwa generation. Pengine kuna watu wanateseka kwa sababu ya kizazi babu yao, kizazi cha nini, forefathers kule nyuma waliongea kitu na ile neno yao walioongea ndio haiko recorded, lakini the spiritual iko recorded na inawafuata. Waliumba wakasema, katika hii boma yangu hakuna mtu ataolewa, matoa wa masogete wa katika hii boma yangu hakuna mtu atakuwa hivi ataenda Nairobi mekala mobyuba numae walile mothi Nairobi. Neno iliyoongewa, kuna maneno unapata kwamba yaliongewa yakaumba mateso kwa wengine. Kinachokula watu wengi si eti kwamba watu wengine wanastahili kukaa ile maisha, wengine waliumbiwa kutoka kwenye maneno iliyoongewa. Mchawi akatizama. Ukisoma katika kitabu kile cha Hesabu 23 verse 1, the Bible says ya kwamba Balaki alisimama kunena neno la laana juu ya wana wa Israeli, juu ya ile madhabahu. Alikuwa anaumba madhabahu kwa ajili ya kusimama anene neno la kuumba kisirani, la kuumba mateso, la kuumba kuhangaika, la kuumba kuonewa. But today I want to declare, yeyote aliyesimama katika madhabahu ya kiunganga, madhabahu ya giza, akaumba kifo katika boma yenu, kila mwaka mnakufa. I declare this month hakuna mtu mtakayezika in the name of Jesus. Ukitaka kusema amen, kaa hapo, utaenda kuzika tu na sitakuja kuko kama pastor. I'm not here kuja kuzika. I'm here kukataa Kuwa ndethi kwa boma yenu. I'm not here kuvaa kanzu ya kukuja kuzika. I declare, ninakataa kama nabii kuja kusimama katika mazishi ya mtu ambaye hajafikia wakati. Nakataa. Na sitakuja. Na ndwikwa. Kuna mundu muwewe kakikala andukwa. Kuna wewe amanye withayo na tawe muku ndumukune mwambie wewe mimi niko hai na sitakufa. Sio amuke ung'oge mtu kwa mapenga sasa vitu vingine ni prophetically. Pengine kuna hapo akubetele na wake ku. Haya. Pengine wewe kuna wabetele na wake ku. Na jamo kwa bene za bano kwa timu wewe. Niko hai. Mwambie niko hai wewe. Ona kwa kana na keka lebu. Ekire nebe bagaki kwethi ukugoweka ithe tiugwa nyendiugwa ni thayo na nikala thayo. Sema amina. Sema amina. Kuna watu wameumbiwa mateso kisirani. Ukitakuja munduzi takibeti kichombiwa kisirani uthiume kamana kake kalambinge tise laidi ata